Nasikia moto wa maombi unawaka ndani yangu. Sijui ni nani ambao umekusudiwa leo ili uweze kupokea uponyaji, uweze kupokea ufungulivu. Nasikia nguvu ya kukuombea, nasikia moto wa maombi unaenda kufungua mtu mmoja siku ya leo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 3, anasema kwamba palikuwa na wakoma wanne penye lango la mji, walikuwa wana njaa, walikuwa wamekosa chakula kwa sababu eneo lile palikuwa hapana chakula kabisa. Walikuwa wamevamiwa kivita, walikuwa wajua watapata wapi chakula. Lakini maandiko yanasema wale wakoma wanne wakawaza ndani ya mioyo yao ya kwamba wakibaki mahali pale watakufa kwa njaa, wakienda kwenye jeshi la Washami pengine watauawa. Wakaona ni bora waende huko huko kwenye jeshi la maadui zao. Nami nataka niseme na wewe ambaye umejikatia tamaa ya kwamba itakuwaje, nataka nikwambie, amka tuingie vitani, amka tuingie kwenye maombi, tuende tukavamie jeshi la maadui zako. Huenda wamesimama kinyume nawe ili kukuzuia, ili kukufunga, lakini naona neema ya Bwana inaenda kukufungua kwa jina la Yesu. Naona nguvu ya Bwana inaenda kukufungua kwa jina la Yesu. Wale wakoma walipokuwa kwenye kutembea kwao, ijapokuwa walikuwa dhaifu kwenye miguu na mikono yao ilikuwa haina nguvu, lakini Bwana alifanya muujiza, ile miguu yao ilikuwa dhaifu ikajikuta imepata nguvu. Wale maadui wakaona kama kuna jeshi linakuja, wakaona kama vifaru vya moto, wakaona kama vifaa vya moto, vifaa vya vita vinakuja. Kumbe Bwana aligeuza ile miguu ya wakoma akaifanya kuwa vishindo vya moto. Nami nakutabiria na kukutamkia leo riba saparadia ya kwamba vishindo vya kichwa chako, vishindo vya kinywa chako, vishindo vya miguu yako vikageuke kuwa moto, vikasambaratishe madhabahu za kuzimu. Ingia kwenye maombi sasa, twende tukavamie huko kwa maadui zako. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimefungwa na madhabahu, nimefungwa na maagano, nimefungwa na kukataliwa, nimefungwa na kucheleweshwa, uchumi umekataa. Leo tunavamia kwa moto, leo tunapiga, tunaharibu. Vamia, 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 tuma moto pamoja nami. Hayo magonjwa, hayo mashambulizi au maadui zako waliosimama mbele yako, iwe ni kwa uganga, iwe kwa nguvu za giza, wanaenda kuanguka. Naona nguvu za Bwana. Anza kuomba kwa moto, anza kuomba kwa moto, tuma moto, tuma moto. Nami nashusha malaika wa moto washuke hapo hapo ulipo, waharibu hizo madhabahu. Arabakata, naona moto kwa jina la Yesu. Naona nguvu za giza zinakamatwa, zinakamatwa, zinaachia hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hayo maagano yaliyokaa ndani yako. Utaona moto unatembea, utaona moto unatembea, hivyo vifungo vinaachia. Roho za mapepo kamatwa, roho za mapepo kamatwa, roho za kuzimu kamatwa, roho za umasikini, roho za kucheleweshwa kamatwa, kamatwa. Twende tukavamie kwa moto, twende tukapige kwa moto. Piga, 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 piga au maadui zako waliosimama mbele yako, waliokamata hatua zako, waliokamata miguu yako, waliokamata mikono yako, waliokamata wepesi wako, wacha wakachie. Natuma moto hapo hapo ulipo, naachilia moto sasa, natuma moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ayayayayayaya, ayayayayaya, naona vinateketea, naona vinavuka, naona vinaondoka. Kila vazi la aibu walilokuvisha, walilovika huduma yako, walilovika wepesi wako, hilo linaondoka. Ninadondosha ngome, ninaangusha jeshi, naangusha washami yao, naangusha kuta hizo, angusha Yeriko hiyo, angusha Babeli hiyo, angusha kwa moto. Vamia, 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 kamata wakubwa wao, kamata vibaraka vyao, tuma moto, na tuma moto. Roho za mizimu kamatwa, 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 kamatwa. Nalipua, nalipua, nalipua hayo magonjwa, hiyo roho ya giza, roho ya uharibifu, roho ya kufungiwa, hiyo inakuachia. Na ikomboa nafsi yako, na komboa nafsi ya familia yako, na komboa nafsi. Nasikia nguvu ya Bwana, naona kuna nafsi inakombolewa, naona kuna nafsi inakombolewa, kuna nguvu imenitoka. Pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ufunguliwaji kwa jina la Yesu. Ule wepesi wako na uita sasa, rikatapa rababababa ramaseketeredia magete peridia masafataradia Kwa jina la Yesu. Naona ufungulivu, naona Roho wa Bwana akikufungua, naona nguvu ya Bwana inashuka hapo ulipo. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Ayayayaya, ayayayaya, ayayayaya. Naona zinaachia hizo nguvu za giza, naona zinaondoka hizo madhabahu, zinakatika, zinakatika, zinaharibiwa, haribiwa, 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 haribiwa. Usinyamaze, paza sauti yako, usinyamaze, paza sauti yako. Viko vifungo vinakatika kwenye kazi yako, kwenye uchumi wako, kwenye mipenyo yako, kwenye njia zako. Roho za vizuizi, roho za vizuizi, kamatwa, kamatwa. Ewe kizuizi unayezuia malango, toka, toka, toka. Achia malango hayo, achia malango hayo, achia malango hayo, malango, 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 funguka, malango funguka, malango funguka. Ayayayaya, malango, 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 yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa. Funguliwa. Waliokutupia roho ya nyoka inaondoka sasa. Ewe roho ya nyoka, ewe roho ya nyoka, viringishwa, viringishwa, tapishwa, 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 tapishwa. Hapo hapo unaponisikia kwa njia ya sauti, funguliwa. Hivyo vifungo vinakuachia, vinakuachia, achia, touch, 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 funguka, funguka. Hayo mapepo, hiyo roho ya uharibifu, roho ya misukule, roho ya nafsi, achia kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, funguliwa kuanzia sasa.
Amen. Mungu akubariki na kutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Nderwa. Nina hakika Mungu amekufungua. Rudia tena maombi haya. Kama kuna mahali panakusumbua, gusa mahali hapo huku unajiunganisha na maombi haya. Na wewe ambaye uko na sadaka yako, unatamani kuiachilia kwenye madhabahu, unatamani kuiachilia kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, ili watu wengi waendelee kufikiwa na huduma ya Mungu, watu wengi waendelee kupokea huduma ya ufungulivu, huduma ya neno la Mungu, huduma ya uponyaji, huduma ya maombi ni dawa. Unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwa skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika maombi ni dawa. Mungu akubariki. Uwe na wakati.